Taarifa tuliyoweza kuipokea ikiwa ni ujumbe kutoka kwa dada wa taifa Mange Kimambi, ambapo ameweza kuandika ujumbe kutoka kwenye akaunti yake ya Instagram kwenda kwa jeshi la wananchi. Ameandika kama ifuatavyo: Jeshi la wananchi Tanzania, nchi nzima inalia, jeshi lao liko wapi? Watanzania wamekuwa wanaiomba jeshi kuchukua nchi muda sasa. Nchi imebakwa na kundi dogo la mafisadi na jeshi mnaangalia tu. Mwananchi wa kawaida anaingiza kontena la silaha za kijeshi nchini kwa dhumuni la kudhuru Watanzania wengine na jeshi la wananchi mnaangalia tu. Mali asili na utajiri wa nchi umetekwa na kundi dogo na jeshi la wananchi mnaangalia tu. Wananchi wawili wanamiliki magari ya bilioni 600, jeshi la wananchi mnaangalia. Hilo jeshi lina faida gani? Nyinyi kazi yenu ni kurukisha wananchi kichurachura huko mitaani. Bandari ya nchi imeuzwa kwa nchi ya kigeni, migodi ya makaa ya mawe imeibiwa na kina Rostam Aziz na mtoto wa rais. Jeshi la wananchi mnaangalia tu. Airport ya Kia inakaribia kuuzwa kwa nchi ya Oman ili wanyama waibiwe mbugani wapelekwe Uarabuni. Jeshi la wananchi mnaangalia. Jeshi la wananchi mnasubiri mpaka Tanzania ibaki nyeupe kabisa, mpaka vifaa vyetu vya jeshi vinatumika kwenye kampeni za CCM. Kweli hili ni jeshi la wananchi au ni jeshi la chama cha siasa? Uchaguzi wa haki umebakwa, mpinzani mkuu yuko jela, chama kikuu cha upinzani kimefungwa minyororo. Wananchi wanalia, wanaomba uchaguzi wa haki, ila jeshi lao mnaangalia tu. Watanzania kwa pamoja wanaomba uongozi wa kijeshi kwa muda ili nchi iweze kufanya uchaguzi wa haki. Tunaomba jeshi mchukue nchi, mtuokoe, please help us, chukueni nchi kwa muda alafu mtupe uchaguzi wa haki. Jeshi msiruhusu huu uchaguzi wa kiini macho uendelee. Na huku akiendelea zaidi kwamba jeshi la wananchi mmekuwa mkiendelea kusubiria mpaka uchaguzi wa kiini macho uweze kuendelea, ni mpaka machafuko yatokee ndio mtapata respond. Basi nimeongea hili, kesho kina Abduli na Rostam wanampelekea Mkunda bilioni 100 kwenye mabegi na Rolls Royce tu, watampa na Bugatti moja, na wiki ijayo Samia ataonekana hadharani na mkuu wa jeshi ili wananchi waogope, waone kama hata jeshi lao limewatelekeza na kujiunga na kundi la mafisadi, kwamba hatuna la kufanya, sisi ni watoto yatima. Yani soon lazima CCM waonekane hadharani na huyu Mkunda ili tuvunjike moyo. Watanzania tumwombee Mkunda apate roho ya kishujaa, achukue nchi na asina tamaa ya mali, akachukua mabilioni yao watakayompa. Na pia tumwombee Mungu amlinde, maana akikataa pesa zao watamuua ili wamweke mtu wao. Nafikiri sina la ziada zaidi tu, tukutane kwenye upande wa comment. Na huo ulikuwa ni ujumbe wa dada Mange Kimambi kwenda kwa mkuu wa jeshi Mkunda, lakini pia na akiweza kutoa rai kwa Watanzania ili mradi waweze kuhakikisha kwamba wanapeleka ujumbe huo uzidi kwenda zaidi mbali, ili mradi kile alichokikusudia kiwe.